Baada ya mchezo kati ya Manchester United na Liverpool uliotakiwa kuchezwa Mei 3, leo hii Manchester United wanamkaribisha kwa mara nyingine Liverpool katika dimba la Old Trafford. Kumbuke kuwa mchezo huu ulitakiwa kuchezwa Mei 3, ambapo mashabiki wa Manchester United waliweza kuvamia uwanja na kufanya vurugu, ambapo waliweza kushinikiza familia la Glazer kuweza kuiachia timu yao ili mradi waweze kupumzika hiyo. Kwa hiyo leo hii Manchester United na Liverpool wanakutana tena kwa mara nyingine, ikiwa ni dakika ya 19 mchezo, Manchester United anaongoza goli 1-0 huku Liverpool hajapata kitu. Ikiwa ni dakika ya 10 ya mchezo, Bruno Fernandes ndio anaweza kuipatia au kuwapa uongozi Manchester United kwa goli 1-0. Na nikutajie tu lineup ya mchezo mzima wa leo au kikosi ambacho kitachoanza siku ya leo cha Manchester United. Golini anasimama Dean Henderson, namba 2 ni Aaron Wan-Bissaka, namba 3 ni Lucas Shaw, namba 4 ni Eric Bailly, 5 ni Victor Nilsson Lindelof, namba 6 ni Scott ni Fred, ni namba 7 ni Marcus Rashford, namba 8 ni Scott McTominay, namba 9 ni Edinson Cavani ambaye alisaini kandarasi lake hivi karibuni kipindi hichi, na Bruno Fernandes. Namba 10, 11 ni Paul Pogba, na mfumo unaotumia ni 4-2-3-1. Na upande wa Liverpool golini anasimama Alisson Becker, 2 ni Trent Alexander-Arnold, namba 3 ni Andrew Robertson, namba 4 ni Ryan Williams, 5 ni Nathaniel Phillips, 6 ni Fabinho, 7 ni Diogo Jota, namba 8 ni Georginio Wijnaldum, namba 9 ni Roberto Firmino, 10 ni Thiago Alcantara na 11 Mohamed Salah. Mfumo anatumia ni 4-2-3-3, na mchezaji wa akiba yuko David De Gea wa Manchester United, yuko Brandon Williams, yuko Axel Tuanzebe, yuko Amad, yuko Juan Mata, yuko Nemanja Matic, yuko Mason Greenwood, na upande wa Liverpool yuko Adriano, yuko Shaqiri, yuko Divock Origi, yuko Benjamin Woodburn, yuko Neco Williams, yuko Sadio Mane, na kocha mkuu ni Jürgen Klopp, yuko na Ole Gunnar Solskjaer wa Manchester United. Mchezo ukiwa unaendelea, ukiwa na dakika 23 ya mchezo, bao ni 1-0 kwa Manchester United. Na mchezo wa mwisho waliweza kutoka goli 3-2 huku Manchester United ndiye aliweza kushinda, hii ikiwa ni mchezo wa FA. Na mchezo wa mwisho wa ligi waliweza kutoka suluhu pacha ya 0-0.
Dakika ya 37 ya mchezo Liverpool anasawazisha goli kupitia kwa Diogo Jota, pasi kutoka kwa Nathan Phillips, na hii dakika 34, na ikiwa dakika 39 ya mchezo Manchester United 1 Liverpool 1.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.